Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Baby John, karibu sana Baby John.
Asante.
Uko vizuri Baby John?
Niko fresh.
Ukiamka kitu cha kwanza unafanya nini?
Naomba kwanza, afu napiga mswaki, nasoma. Nikichoka kusoma, kama nikiwa mazingira ya nyumbani, basi nitaanza kufanya kazi za nyumbani. Mi napenda kupika. Napenda kupika na nyumbani nzima yani. Wananijuaga mimi nikipika kitu.
Kwa kitabu.
Mi sisemi, yani wangekuwepo tu wenyewe.
Au unajisifia tu mama?
Hey, napika.
Nani kakufundisha kupika Baby John?
Mimi nilikuwa napenda nikikaa mama akiwa anapika na nakaa naye pembeni, kulingana na hii hali ambayo nilikuwaga nayo. Mama uwaga alikuwa apendi kuniacha mimi nikae mbali, kwa hiyo alikuwa akikaa mimi nakaa pembeni.
Unajifunza pa. Mwisho siku ukawa mtaalamu.
Nikaa konki.
Kwa hiyo mwenyewe unaweza kujipikia. Baby John unatisha. Karibu sana.
Asante.
Tumeona kwa mitandao ya kijamii stories zako zikisambaa nyingi tu. Gangana Info Channel na sehemu nyingine pia tumeona. Siku zile wakati unaenda kuomba kura, ndio taarifa yako rasmi ukaenda kuyamwaga pale, ambayo inakusibu, na chozi likakutoka ukarudi nyuma, yakakushinda. Ukasema jamani, naombeni nini nini nini, saidie ikiwezekana, nihamasishe watu ambao wapo kwenye hali kama hii wajitokeze nini. Lakini story kubwa ikaja hali yako ulivyo. Yaani kwanza wajumbe wamekukata wewe, hawaja kuonea huruma.
Hamna, wajumbe wamenitendea haki kwa sababu nilipata kula moja, kimsingi hawajanikata. Yaani huyo mmoja aliyenipigia hiyo kula aliamini kwamba mi naweza nikasimama nikafanya kitu kulingana na ile hali niliyokuwa nimeielezea pale.
Pamoja na yote hayo wajumbe hata kuelewa, yani pamoja na yote yanayokusibu, hebu kwenda kwanza pembeni kwanza.
Haya, wajumbe inabidi tumuulize Pierre na Steve Nyerere.
Pole sana, umejitahidi lakini umeonyesha ile ukakamavu. Ni ndoto zako kuja kuwa kiongozi?
Ya, kimsingi kulingana na hali ilivyokuwa, maana nimeishi katika mashauri ya watu sana. Kuanzia navyokuwa, nimekuwa nikipokea mashauri ya ndugu zangu wa karibu tuliozaliwa nao tumbo moja, kaka zangu na mama yangu, baba yangu na daktari ambaye alikuwa akinitibia kuanzia nikiwa mdogo, akinifuatilia hii hali yangu mpaka atakapokuja kujua hatima ya hii hali yangu. Kwa hiyo yeye ndo alitoaga wazo, ni anaitwa Daktari Peter Joseph Wangwe. Yeye ndo alitoa hili wazo la kusema inabidi kulingana na hii hali yake hata kaa hivi kwa kificho kwa muda wa maisha yake yote, kwa kipindi chake chote cha maisha, itabidi aje atoe ukweli na atoe elimu, ambapo itabidi kwa kipindi hicho itakapofikia tulipeleke hili swala bungeni lijadiliwe kama mswada, ama waziri mwenye dhamana kwa kipindi hicho aweze kuambiwa hili swala ili aweze kumfuatilia huyu mtoto ajue atakaa katika misingi gani.
Kwa sababu mnapata changamoto zenu. Na kwa hiyo lakini pale Stella Ikupa, kwa hiyo umemwambia kwamba bwana kuna watu wa namna hii.
Changamoto zipo. Stella Ikupa mwenyewe alisikia pale. Kwa hiyo ni moyo wa mtu.
Kwa hiyo tunatafsiri nawe ni mlemavu.
Mimi sasa ningejiweka katika kipengele kipi kwa sababu
Unajiweka binadamu sio wa kawaida. Unajipiga hiyo.
hiyo kwa kweli haisomeki.
Sasa msikilizaji, nikujuze sasa. Anaitwa Baby John. Hatuwezi kumtafsiri kama ni mwanamke ama ni mwanaume, japo muonekano wake ni mwanamke, na yeye mwenyewe kwa mujibu ambao tulisikia anapenda sana kuangukia upande wa huko, lakini yeye ni mtu ambaye ana jinsia tata. Watu wa namna hiyo wapo. Mwenyewe nimeshangaa sana. Unajua saa nyingine unaweza ukaona tu picha kwenye video nini, kumbe wapo kabisa. Kwa hiyo yeye ana jinsia tata, hajijui kama ni mwanaume ama ni mwanamke. Ile swali mtu sasa huyu atakuwa anajisaidia vipi? Yukoje? Hiyo ni hali gani? Baby John, Hiyo ni hali gani?
Hii ni hali ambayo inatokea kibiolojia katika uumbaji pale kipindi ambacho mtu anaumbwa. Kuna vitu vinaitwa chromosome. Hizo chromosome zenyewe yani zinakuwaga ni 46. Ziko hizo strand zinazotengeneza chromosome zinakuwaga 46. Sasa inawezekana kuna
Ngoja, nani anapiga simu? Nasikia simu inaita. Ah, kwenye begi lako ile. Mute kwanza kidogo. Mwambie leo unaongea jambo, unaongea na taifa hapa. Ibonyeze pia. Alafu mbona kama mlio wako wa kizamani zamani kwenye simu, mambo gani Baby John hayo? Simu kama la mezani kumbe kisimu kidogo. Nani kakufundisha hizo mambo?
Mimi naye muwenga kidogo.
Ah, mambo gani bana leo unataka simu unalia krrrr. Simu ya mezani inaita ama nini bwana? Baby John. Tuzetu kitaalamu.
Kwa katika hiyo kibiolojia chromosome strand hizo zinatakiwa ziwe 46. Ina maana tunasema mtu anapopata disorder yoyote au defect, maana hizi zinakuaga mimi kuwa hivi, inawezekana katika vizazi vya nyuma huko kuna mtu alishai kuwa kama hivi, lakini kwa sababu tunakuwa hatuna zile taarifa za kutoka vizazi vya nyuma, na ukizingatia hata nchi yetu huko tulipotoka ndo tulikuwa kidogo kiteknolojia hatukuwa vizuri hata katika utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi mtu kufuatilia ukoo wako kwa nyuma ulikuwaje.
Ah, kwa hiyo upo uwezekano ndani ya ukoo wenu.
Inawezekana, maana hii inawezekana ni mambo ya kurithi ama ni muda mwingine ni upenzi tu wa Mungu inatokea kwa mtu, labda ilitokea tu kwa sababu ili uje utimize lengo fulani labda ambalo pia hata wewe unaweza usilijue, lakini Mungu akakutumia tu bila kujua.
Umekaa kimya kwa muda mrefu sana. Maisha yako yalikuwaje? Yako, yani ukiona wasichana ama ukiona watu, ukiona familia, watu wana watoto nini?
Nilikuwa nakuwa tu hivyo, lakini mara nyingi sana wazazi wangu ndo walikuwa wanakuwa karibu na mimi. Kuna muda ni inadiriki mzazi wangu baba yangu, yaani nikitoka na baba yangu basi mama huku anakuwa na amani, anajua ametoka na mtu sahihi. Naondoka naye mimi kila anapoenda, kila anachokifanya mimi niko nyuma yake. Kiupande wa mama yangu pia hivyo hivyo, alikuwa anahakikisha mimi niko kwenye mazingira mazuri, yani kiasi kwamba nisipate ile wanaita psychological torture, yani yale maneno makali ya kuambiwa labda yakaniumiza hivyo, japokuwa muda mwingine hayakwepeki, yanakuwa watu wanaongea kwa sababu mtu tu ameumbwa tu kuongea, lakini mimi nilikuwa sichukulii hivyo.
Kwa hiyo ndugu baadhi walikuwa wanajua na marafiki nao ikabidi sasa wengine wajue. Sasa pale ulikuwa unaishi nao vipi? Walikuwa wanakutafsiri vipi wewe?
Ndugu baadhi waliojua sana sana, mimi nilikuwa maisha yangu sana nimelelewa na mama, lakini nilikuwa nikitoka kwa mama, ndugu yangu mkubwa ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anaishi Tabata ni mama yangu mdogo. Anaitwa mama mdogo Helena au Mrs. Mahemba ama Mama Gideon. Ndio mara nyingi yani alikuwa ni mtu ambaye nipo karibu naye kwa sababu ni mdogo wake na mama. Sasa mama asingeweza kumficha. Na yeye naye kwa kweli hakufanyaga kosa. Hajawahi kunionyesha dharau, kuninyanyapaa hata mume wake mpaka leo.
Dharau nini?
Yani mimi muda mwingine mpaka kule wanapoishi sasa hivi Temeke, Buza, wanaishi Buza kwa Lulenge. Majirani wa pale wanajuaga mimi nimezaliwa na yule mama kwa sababu pia ninafanana naye. Mimi nafanana sana na mama. Kwa hiyo wakinionaga na yule mamangu mdogo anajua huyu ni mama yake, huyu ni dada yake na Gidi, lakini waga hakai hapa.
Wakati wa makuzi wako sasa, kwa malezi sasa, watu hawajui wewe una jinsia kike ama ya kiume. Mbona wakaamua kukuweka kwa kama upande wa mwanamke?
Waliamua kuniweka upande wa mwanamke kwa sababu kivipimo zile homoni zilivyokuwa zinaonekana, ndio maana nikasema ningekuwa na daktari wangu angeweza kunielezea vizuri zaidi.
Kuelezea
Yani naweza nikaelezea hapa lakini nikawa sijaelezea kwa usahihi.
ulivyokuwa sasa hivi unaiona, unatamani ubaki hivyo hivyo kama upande wa mwanamke ama ungetamani uwe upande wa mwanaume?
Mimi napenda niishi tu kama mwanamke, kwa sababu pia wanasema ile psychology yani kukua ni sawa sawa. Kama mimi naweza nikakutolea mfano hai. Kuna ndugu yangu yuko kule Tabata alishai kufuga mbwa. Sisi ni wenyeji wa Mara, wilaya ya Serengeti, tunaitwa Wangoleme.
Akawa amemfuga huyo mbwa, akawa anamuongelesha Kilugha, anamtuma. Ikafikia kipindi yule mbwa akajua Kilugha. Hadi akawa akimwambia hivi kitu kwa Kilugha, anajua Kilugha. Kwa hiyo sasa mtu umekuwa umelelewa katika mazingira fulani, afu ghafla unatolewa unapelekwa katika mazingira fulani, ni kitu kigumu.
Inabidi ukae muda mrefu sana. Shule ilikuwaje? Well, sometime labda wasichana wenzako hivi hawaje kukushtukia hivi ama wanakusemaje hivi? Ujichanganye labda kwenye kuoga hivi sometime masela hivi. Unaweza kujichanganya mashosti hivi kuoga, kuogelea.
Kwa kweli yani hapo ndio ambapo naona Mungu pia alisimama tu kati. Alisimama yani katikati yangu akawa ananiongoza yani sana. Yani watu ambao walikuwa wananitafsiri vibaya sana sana ni wale ambao walikuwa hapo jirani na kwetu mtaani, lakini pia walikuwa hawana hata uhakika na wanachokiongea kivile, wanaongea tu kwa sababu wanasikia basi. Maana mama alikuwa kipindi hicho mimi nimezaliwa, alikuwa anashare na mama wenzake ambao yani anaona sasa hao ni wamama wa rika. Mama anaelewa maana ya kupatwa na changamoto hivyo, anashare na wale wa mama. Na baadhi wengine hata walishakufaga na maneno hayo, lakini hawajawahi kuongeaga kwa watu. Lakini walikuwa wakipataga tu watu wa pembeni wakipata hayo maneno wanaongea, yani hawana uhakika, wanajiongelea, wakawa wananiitaga jike dume tu.
Nataka turudi tena pale. Shule yani ile, kuna kipindi inabidi mkae kikundi hivi. Au ushawahi kukaa boarding?
Nimekaa boarding mimi miaka 4.
Pale kwenye kubadili nguo nini zile. Unajua masela sisi tunapiga boxer pale mbele ya mwenzako.
Yani
Nafikiri hata wadada ama wakina dada zipo hizo sometimes. Unaweza ukavaa tu nguo ya ndani hivi mwenzako hapo wewe upo kwenye mazingira gani sasa hapo?
Yani mimi sijawahi kujiachiaga hivyo.
Kwaje? Kwa hiyo ukaa peke yako kama mchawi hivi.
Nilikuwa sikai peke yangu kama mchawi. Nilikuwa nakaa na wenzangu, lakini ile kujiachia kusema kwamba nimekaa hapa na wenzangu labda sijui nivae, maana kule shuleni tulikuwa tunaruhusiwa unaenda na tunaita kipindi chetu kwa tunaita shimizi.
Shumizi hizo.
Unaenda na shumizi.
Hem, nikumbushe ikoje? Kusikia shumizi.
Shumizi yani ni kegauni ambacho kinakuwa ni kama cha nikisema summer time, kipindi cha joto, zile nguo nyepesi
Cha usiku. Kwa hiyo cha kuonyesha onyesha kama cha usiku hivi.
kama cha usiku hivi.
Upepo ukija unafanya yake.
Na ilikuwa matron anakomaa anasema ni lazima, hakuna mtu kulala na nguo.
Upige shumizi. Sometimes unajua mnafundishwa shule lakini mnafundishwa mambo ya ukubwani kwamba usiku inabidi upige shumizi.
Anapita ulale na nguo nyepesi, yani wenyewe wanasema kiafya ni vizuri, lakini mimi nilikuwa yani niko lazi yani nichelewe hata kutoka darasani au akipita nijifanye nimekaa nasoma, akisema sijui nini huu wakati wa kulala, naambia madam sawa nalala, nitanyanyuka nitaenda hata chooni, afu nikirudi kaondoka basi nitalala tu hivyo hivyo.
Matokeo yako shuleni yakoje? Uko kwa ngazi gani ya elimu mpaka sasa hivi?
Ngazi ya elimu ambayo nipo mpaka sasa hivi ni ngazi ya diploma ya taaluma ya madawa.
Kwa hiyo huko kwingine umefanya tu vizuri, ulikuwa unafaulu tu hivyo vizuri pamoja na mawazo yako kichwani.
Nimefanya vizuri kwa kiasi chake, kwa sababu kama mtu una uwezo wa kusoma na kupata cheti, hata kama ukiwa umeandikiwa pasi, umefanya vizuri, si sawa na mtu ambaye amepata 0. Nilifanya tu vizuri.
Kwa hiyo maumbile yako tofauti na wanawake wengine.
Tofauti.
Na wala si kama wanaume wengine.
Sio kama wanaume na wala si kama mwanamke.
Si kama wanawake. Kwa hiyo unapata vipi, unaenda kujisaidia vipi?
Kuhusu hapo ni kama kawaida tu, Mungu alinisaidia nikawa tu napata haja ndogo kama kawaida katika hiyo nafasi ambayo mwenyewe ameniachia, na haja kubwa kama kawaida.
Mtihani sana. Najua hapo kuna watu, oh, tuone, mnaona nini jamani? Hivi ni vitu ambavyo dunia wengine wameletwa kwa ajili ya kufunzwa. Unaongea kama kwa kujiamini, sometimes tunakutania, watu wanakutania, unakaa, yani unaona ni sawa tu. Nani amekupa huo ujasiri huo? Mpaka ile kama hata kujitokeza kuja kwa ajili ya kwa vyombo vya habari hivyo, unacheka nini? Kitu hiko ni mtu anawaza.
Kwa kweli ujasiri huu ni familia yangu kwa ujumla ikiongozwa na babangu na mamangu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana. Wewe ni mtoto ngapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho wa 5.
Kwa hiyo mpo tano. Na wewe tu peke yako ndio una hali hiyo.
Mimi peke yangu tu ndo nina hali.
Una tafsiri nini? Ni baraka, ni nuksi ama ni nini?
Mimi naona tu ni baraka, labda Mungu mwenyewe aliamua, labda aliona, labda sijui, labda nitasemaje, ila labda yeye aliona wacha tu nimfanye huyu hivi, labda atawapatia wazazi wangu miaka mingi, afu nani atawatunza, au atakuja aje achukue ndugu zangu wote.
Tofauti na maumbile, kitu gani ni tofauti na wanawake wengine ama wanaume wengine? Wewe kuna utofauti gani na watu wengine?
Yaani utofauti kikubwa ndo hicho, labda na kuwa na nanili na yani kuwa tu na mwili kujaa kama maziwa, lakini maziwa ambayo hayaonyeshi dalili ya kuwa kama ya mwanamke.
Kwa hiyo ni kama kifua tu fulani ya mwanaume.
Hapana, yani kama hivi ninavyoonekana hivi ndivyo hivyo nilivyo tu.
Haupati kile vitendo vingine labda vya wanawake, sijui hedhi nini nini?
Hapana.
Haujawahi hata siku moja? Lakini watu wanakuja kama kawaida, watu wengine kutaka kutoa posa, wengine kukutokea masela nini ile.
Wanakuja wengine mpaka waamini, yani wanalazimisha, wanasema
Watu wana adabu.
wanasema huu ni uongo, yani wewe unakataa tu kuolewa. Yani tena napataga watu, yani watu ambao wana misimamo yao, mtu ana kazi yake nzuri.
Mtu anataka kuja kuoa kabisa.
Sio eti kusema nataka kucheza na wewe. Mimi anasema basi nipe mpaka simu niongee na mama na baba. Mimi nampa.
Sasa mtu akija wewe unamwambia kwamba mimi jamani, mimi si mtu wa kawaida, ama unacheka cheka tu?
Mtu akija namwambia bwana, kama mtu namwangalia na huyu ana nia gani, labda namwambia
Kwa hiyo yule ambaye yupo serious kabisa ndio unamwambia ukweli, ambia bana, mimi
namwambia mimi niko hivi, anakataa, anasema hapana.
bana hapa hakuna mambo hapa.
Kulingana na muonekano wangu tu ulivyo, anasema unanidanganya bwana wewe.
Dunia kweli ina mambo ise. Haya, ndugu zangu, leo naomba tushirikiane sana katika kuuliza maswali. Pengine sijagusa kile ambacho unafikiri unataka kumuuliza. Unaweza ukapiga 02228607770 au 02228607772. Tunaye Baby Johnny ambaye ni mtu ambaye mwenye jinsia tata. Ukimwona muonekano wake ni mwanamke ama msichana hivyo, mke, lakini sasa si mke. Nikumbushe pale uliandika nini wakati tunagombea mjumbe pale? Mke, mume?
Pale kwenye fomu niliandika kulingana na tafsiri ya watu ambao wanakuwa wameumbwa kama mimi. Yaani tuseme labda wamependelewa kama mimi. Maana mimi naona Mungu amenipendelea kwa sababu
Oh, kwa hiyo umeandikaje?
pale niliandika intersex ama boni ambiguous, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anakuwa amezaliwa akiwa hasimamii upande wowote, mwenye jinsia tata.
Haya, ndugu zangu, tuulize maswali kwenye line. Twende kazi. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Salama. Umesikia story hiyo eh?
Nimesikia kaka. Da. Sio masiara.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi, nipo Mafia.
Mafia. Una lipi la kuzungumza hapa ama unataka kuuliza swali bwana Mudi?
Mimi nataka kumuuliza tu dada.
Lakini tuangalie lugha kidogo eh?
Unasema?
Uangalie lugha, muktadha lugha ambayo utaweza kuuliza. Yaani uulize kwa lugha fulani ya Kistaarabu.
Sawa nimeelewa. Sasa naulizaje? Kwamba huyo dada kwamba watu wanaokuja kwamba wanakuja kuja aje yani?
Sasa si mtu huyu ukimwona ni kama mwanamke. Yaani wewe mwenyewe ukimwona bro unaweza ukamtokea huyu mtoto hapa ndani. Kwa hiyo watu wanakuja wanapiga mambo vipi nini ama mpaka ufundishwe.
Kweli?
Kwa hiyo mtu unakuja pale mwaga swaga zako. Ndio hivyo sasa, lakini sasa hawajui kama ni sivyo vile ambavyo wanafikiria wao.
Da, mimi kaka sina jibu tena hapo, namwombea dua tu kwa Mungu. Sina jibu.
Inshallah, inshallah. Wazazi wamehangaika kwa kiasi gani? Yaani tangu wakati unazaliwa zile ukaona mbona mtoto tofauti na mtoto mwingine? Na walikuwa kwenye hali gani kipindi hicho? Hakukuwa labda na utaratibu wa kwenda nje huko kufanya operation nini nini?
Kwa swala la kwenda nje mpaka sasa hivi ndo watu wengi, yani ukimgusia hicho kitu anakwambia mbona hao watu wamezaliwa wako hivyo na wamepona, kwa nini wewe usipone? Mimi nafuata, unajua mtu akishakuwa wanasema nanili daktari, yani daktari specialist ama yani mtu ambaye ni daktari, tukisema specialist ni mtu ambaye amesoma udaktari miaka 5.
Kwenye eneo fulani.
Lakini mbobezi wa kile kitu.
Mbobezi wa sehemu fulani.
Mimi mbobezi wangu ambaye ni daktari, dokta wangu, ni daktari wa wanawake, mambo ya wanawake, wa dada. Yaani kwa jinsi walivyojadiliana na wazazi wangu, hasa hasa baba. Maana mama kidogo ilikuwa inamtatiza, anasema jamani tungejaribu labda hata hivi, lakini baba akaambiwa kwamba yani huyu ati yani itabidi aishi tu kama alivyo.
Kwa hiyo hakuna matumaini kwamba ipo siku utabadilika.
Mi kwa kweli matumaini ya kibinadamu nimefikia hapo, labda kama Mungu ataamua.
Alete muujiza wake. Mshaanza kuzunguka mjaenda kuzunguka kwa watu wa ndumba nini, watasema labda umelogwa wewe.
Hapana, yani watu kama hao ukweli walishai kuja kutoa ushauri kwa wazazi wangu, lakini mimi babangu kwa kweli waga mambo hayo hapendi kabisa, hata mamangu.
Kwenye line mambo vipi?
Gangana, gangana, gangana.
Oi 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 oi.
Yeah.
Bwana mzuka umekata hapa unajua hizi story udada naletea picha picha sielewi mwanangu.
Huyu ni mwamba. Ni kweli mwanangu, hatueleweki, hatuelewi wala nini, lakini nikwambie kitu. Kwanza mimi nimwambie kwanza sister, si nimuite sister, nimuite tu mtu.
Sasa ukimuita sister vipi wewe bwana, mbona unataka kuharibu wewe? Huyu sio sister sio brother.
Basi mimi ngoja nimuite mtu wakati.
Sawa.
Sasa nimwambie huyo mtu wakati hapo hivi. Kwanza nimpongeze sana kwamba amejiweka wazi na ni elimu nzuri sana katika jamii hii iliyotuzunguka ama Watanzania kwa ujumla. Nimpongeze kwa hilo, lakini pamoja na kuhuzunika ama kuwa wa kawaida, kumuelewa kawaida kama ambavyo yupo, kwa kuwa amejiita hata kwenye hiyo Instagram yake amesema kwamba yani mtu wa kati, nafikiri nimemuelewa hivyo. Sasa ina maana kwamba kati ya mimi au dada au kaka au mwanaume au mama, hapo katikati hapo yeye hapati hisia za namna yoyote ile, japokuwa ulisema tuulize maswali ambayo hana ukali wa maneno, lakini sasa nikisema hivyo nafikiri itakuwa inaeleweka kwamba hapati hisia za namna yoyote.
Sawa, tumekuelewa swali lako.
Bwana, kwanza huyu ni mwamba bodyguard wa Yanga, Daniel Mshamba Chaka la Chui.
Bodyguard wa Yanga, pole sana Bernard Morrison, pole sana, pole sana.
Huyo asepe, huyo asepe, huyo asepe, huyo asepe alikuta Yanga ikiitwa Yanga na ataiacha Yanga ikiitwa Yanga. Sisi tuliipenda wenyewe sisi. Hapo nimuulize huyo mtu wakati huyo.
Simba au Yanga?
Hivyo.
Simba au Yanga? Yanga huyu, Yanga mwenzako huyo.
Safi sana, safi sana, safi sana. Mpe tano, mpe tano, mpe tano.
Oi, sasa si mwananchi tumchangie basi aende Ulaya.
Gangana, gangana, gangana. Bwana, huyo Ulaya ataenda, huyo Ulaya ataenda huyo, kwa sababu yupo sehemu salama kabisa. Kwa chama hilo alilochagua yupo sehemu salama kabisa. Hawezi kuchagua mnyama anayeishi pori. Yaani watu ndio wananchi, sisi ndio wananchi.
Oya mzee, usilete sera zako hapa, achana na sisi, jikatae, jikatae. Watu wanauliza hisia vipi mzee? Au uguzo ukamwona msela hivi mtaa, yule blaza namzimia. Hizo hamna hizo kwa hizo.
Hapana, kwa kweli sema tu kuna ile ya kuwa labda mmekaa na marafiki, mtu mnakuwa mmekaa labda mmekaa kantini mnakula, anaweza
Wewe hauna ama kwa sababu tu unaona itakuwa shida ndio unajifanya hamna.
Hapana, kwa kweli hapana.
Kabisa ufeel.
Yaani mimi nachojisikiaga labda mtu anisemelee maneno mabaya, hivyo ndo unakuta anasikia ni huyu mtu vipi?
Hasira fulani ama huzuni hivi. Kama kabisa hapa ni mastori hapa, tunapiga story, hatufanyi interview sisi. Una story gani hapa? Ama una swali gani hapa?
Mimi sina swali lolote, basi mimi nipe tu pole dada yangu huyo, basi kama nini tufanye mchakato, unajua tena Tanzania tunapendana.
Mambo fulani hivi eh? Haya, ngoja tutamuuliza hapa.
Bwana walimote pande za Bombani Muheza bwana Gagana.
Sawa, sawa. Pengine tafsiri ya kujitokeza kwenye media, wengine kutoa elimu, lakini wengine wanaweza kusema labda kuna msaada wote unahitajika hivi, ama hakuna changamoto yoyote, wewe unataka tu watu waelewe hivi, au mtu mwenye kupendeza lolote anaweza kukusaidia.
Kwa kweli hapo kuhusu
Huyu mwamba akapiga simu na maana mchango wa Chede, yani mambo ya hela.
swala la msaada, yani sijui nitajibu vipi.
Kwa sababu sasa hivi uhitaji matibabu zaidi ya hivyo, si ndio? Unasubiri majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini pengine kama kuna mtu ana lolote anaweza kukusaidia. Hebu taja namba yako ya simu bwana.
0713 82 16 25.
Rudia tena.
0713
0713 82 16 25.
82 16 25.
Ni 07 ngapi?
13 82 16 25.
0713 82 16 25. Baby John, nani kakupa jina la Baby John? Na baby unafikiri ilianguka kama, lakini ina sound ki mwanamke fulani hivi.
Kwanza kabisa mwanzo nilikuwa siitwi baby. Walinipa jina la babi. Na aliyenipa jina la babi ni babangu.
Babi. Okay.
Baada ya kukaa kuona sasa huyu nitamweka katika kundi gani, akaniita babi, akimaanisha ba ni baba au babu, afu bi ni bibi, kwamba nitakapokuja kukua, nitakapoangukia basi ndo nitaangukia huko huko. Lakini sasa baadaye ndo ikaenda ikaja kufahamika hivi 2014. Basi kabla ya kufika hapo 2014, nyuma huko nilipoenda kuandikishwa shule, babangu mdogo alienda kuniandikisha jina Baby. Basi na mimi tu ile hali ya utoto sitambui, naona sawa tu, nikaitwa baby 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 mpaka hapa nilipofika.
Naitwa Shigela Rugwisha toka Usoche Kamsamba huku kwenye mpunga mzuri.
Mpunga ambao umenyooka.
Mpunga hauna kokoro yoyote.
Mpunga unaliwa bila mboga.
Yaani bila chochote, yani unameza tu, unapanda tu. Ila mimi
Ay, sasa mletee hata mpunga hivi gunia moja mbili, hata naye aburudike.
namba yake nimechukua.
Okay.
Ila mimi nauliza tu vipi zile hisia, anapataje hisia?
Wanangu nyie maswali mnauliza maswali ya hisia tu. Hisia tu.
Hisia unajua tena au sio ganga
Piga kelele kwa hisia yake basi.
Wewe.
Haina noma.
mambo ya kawaida tu, si unajua tena tumeumbiwa.
Nakubali, nakubali, nakubali. Wewe ndio maana shamba lako haliendelei wewe. Bana, kumbe unafuatilia mambo mitandao ile wale umepiga pia kelele moja ukapiga kelele wewe. Hello Baby John unatisha. Baby John ni kiboko yao. Ungetamani siku uwe kama Mama Samia hivi, kiongozi mkubwa, umeposti kwenye Instagram yako yeye.
Yaani mimi huyo mama nampenda kwa kweli. Kwanza nampenda sana.
Mama Samia ukimwona utamwambia nini?
Yaani nikimuona mimi nitamwambia mama. Kwanza katika hilo tamasha hapo nilikuwepo. Sema tu ile ndo kiusalama zaidi, huwezi kupata nafasi ya kwenda karibu kuongea na kiongozi mkubwa kama huyo.
Ya kwenda kumsogelea.
Lakini nikimuona mimi kwanza ningemwambia mama, mimi napenda kusoma. Yaani napenda nisome nifike mbali. Kwa sababu yeye alisimulia hapo akasema kwao Zanzibar ilikuwa mtu ukisoma, yani ukifika hata form 4, yani ukawa wewe uko busy tu na kusoma, ufanye mambo mengine. Bibi yake akawa anamwambia wewe unapenda kusoma tu, utaweza kumpikia bwana kweli? Yani alipitia changamoto kwa kweli, na leo ni makamu wetu wa rais. Kwa hiyo yani na mimi naye ananipa moyo kwamba matatizo ni vitu vya kupita tu. Cha msingi kuangalia yale ya muhimu na ufikie ndoto yako.
Sasa pale walikuwepo wanaume wachache sana. Alikuwepo Polepole pale. Labda pengine na Roma. Sisi wengine tulikuwa tunaangalia TBC1 pale. Ila tukaona wanawake walikuwa wengi.
Anasemaga tumuite ndugu Polepole.
Ndugu Polepole. Wanawake walikuwa wengi sana. Wewe ukajitafsiri upo kati kati, hujui mwanamke ama mwanaume.
Mimi nawaangalia tu wanafurahia maisha yao.
Mara pale Shilole kapanda kamchamba mwenzake, ile ulitafsiri vipi?
Kwa kweli mimi ile siwezi kuitafsiri, ila inategemeana yeye mwenyewe. Yani
Pale ndio ukaona basi mimi sitaki tena kuwa mwanamke kama ni vipi.
Amna kuhusu swala la mtu kumchamba mtu, inategemea walikwazana wapi na mtu anavyolichukulia swala. Kuna kama Mama Samia alisema si, yani najijumuisha na mimi kwa sababu ndiko nilikolelewa huko. Alisema sisi wanawake Mungu ametuumba tuna vifua vya kubeba.
Shukrani sana, Mungu akubariki.
Amina.
Haya basi nipe tano basi Baby John. Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.